Ona 2026, au sio? Huu mwaka wa mapambano na mwaka wa mazoezi mengi.
Ndio kwanza tumeuanza.
Yani kwangu mimi mwaka naochukulia mwaka wa mazoezi na mwaka wa kutafuta hela. Umeelewa? Tumetarget malengo yetu, ukiangalia malengo ya nyuma tuliopanga mwaka 2025 kwa asilimia 50 kwa upande wangu niliopanga imefikia. Kwa hiyo mwaka huu nataka malengo nitopanga mwaka huu yafikie japo hata asilimia 70. Au sio? Maisha yanaendelea.
Bwana, tumeuanza mwaka kwa tetesi za Chama kurejea Msimbazi.
Yeah.
Chama arudi asirudi? Nini maoni yako kwanza, tuanzie hapo.
Yaani Chama anahitaji Simba na Simba anamhitaji Chama. Yaani falsafa yetu Simba inapocheza tunahitaji, tunasema natural number 10. Yaani mfumo wetu Simba tunavyocheza sisi ni timu ambayo tunaumini mpira wa chini, mpira wa pasi nyingi, mpira wa pasi, na naelewa vizuri. Lazima tuwe na namba 10 kama Chama, yani natural number 10. Namba 10 wapo wengi. Feitoto Faisal Salum namba 10. Jean Charles Ahoua namba 10. Umeelewa vizuri? Lakini hawa wanaitwa artificial number 10 wa kutengenezwa. Asili yao sio namba 10. Unapomwangalia Feitoto asili yake sio namba 10, ni namba 6. Hawa ukimchunguza vizuri asili yake sio 10. Kuwapata nature namba 10 nature ni kazi duniani. Kwa hapa Tanzania tumejaliwa namba 10 nature ni wawili tu ambao walijaribu kucheza ligi kuu ya Tanzania bara.
Ni Chama,
Chama pamoja na Ajibu. Umeelewa vizuri? Wao ndo nature namba 10 nature natural. Umeelewa vizuri?
Vipaji, yani vipaji halisi.
Yaani ndo namba zao. Hao wengine unaona sio Aziz Ki, sijui Ahoua, sijui nani nani. Hao wote sio namba zao. Ila wanacheza namba 10 kwa kutengenezwa.
Wamechomekwa chomekwa hapa.
Mpaka wamekuwa namba 10. Kwa hiyo Simba ili cheze mpira wake kwa mfumo wa Simba, falsafa ya Simba, lazima upate natural namba 10
kama Chama
ambaye Clatous Chota Chama. Chama hata awe na miaka 120 Simba anacheza. Chama hata azeeke, Chama aende Yanga, azunguruke, aende wapi, aende dunia gani, anakuja Simba anacheza, na namba 10 aliyokuwepo atatolewa, atacheza Chama. Una Mpanzu winga, fanya anacheza namba 7. Morris Ibrahim anacheza namba 11. Chama acheze 10 kule juu na Haaland. Selemani Mwalimu yupo juu pale. Hiko ndio kikosi cha Simba hapo kipo hivyo sasa. Hapa kwenye namba 10 acheze Chama. Huku una Mpanzu Gravity, huku una Morris Ibrahim kule juu na Selemani Mwalimu. Chama anakuja kukupa kitu. Falsafa ya Simba tunataka namba 10 design ya Chama. Na Chama ili afiti anataka acheze Simba. Chama alienda huko Arabuni huko, kafeli karudi Simba kaja na moto wake. Chama atazuru ataenda wapi? Akirudi Simba atarudi kwenye moto wake. Chama akija kucheza Simba anakuja kwa MVP wa ligi. Nakwambia Chama akija kurudi Simba acheze namba 10, yeye ndo MVP wa ligi tunaocheza unaiona. Yeye ndo MVP Chama Mwamba Lusaka.
Lakini Yes.
ngoja. Na sababu ya Chama kurudi nyinyi wengi hamjui. Kipindi kocha Simba huyu mpya huyu Steve Barker.
Yes.
Kipindi Simba tunamtaka akaomba review ya Simba, akafuatilia mechi za Simba kipindi Simba tunafanya vizuri. Alivyoangalia zile mechi kama 7, akaambia viongozi wa Simba, ili ni saini mkataba nirudisheni huyu Chama. Steve Barker ndo kamtaka Chama arudi baada ya kufuatilia mechi za Simba zote, akagundua huyu Chama ndo anafaa kucheza Simba namba 10. Fanyeni mnavyofanya, fanyeni mnavyoweza. Kwanza akauliza yupo timu gani huyu Chama? Kasajiliwa Man City au yupo timu gani? Alijua yupo Man City. Akaambia yupo Singida. Kama yupo Singida turudisheni Chama. Na ndio maana viongozi wa Simba wanahangaika chini juu kumrudisha Chama kwa matakwa ya kocha Steve Barker. Hizo za ndani nimekupa siri. Yaani hiyo ni siri. Nimeamua tu nikugeni nyinyi waandishi. Leo hii Chama akirudi, ile Simba unaona ikicheza, tunasahau yote, wana Simba tunasahau mambo yote, tunasahau yote. Na Simba itafuzu robo finali. Chama kienda kucheza namba 10, Simba itaenda kufuzu, sio kufuzu. Simba itaenda kuongoza kundi. Tumefungwa mechi mbili. Tunaenda kushinda mechi zote, ugenini nyumbani, ugenini nyumbani. Tunamaliza kundi tuna pointi 12.
Kama Chama atarudi lakini.
Chama akija kucheza Simba namba 10, Esperance na Esperance nani? Di Tunisia.
Yes.
Tunampiga kwake, tunampiga nyumbani, yule tunamfuata, tunapiga yule, tunapiga. Mechi nne zote tunashinda na kuwa na pointi 12. Tunaenda kuongoza kundi. Chama kurudi Simba. Kocha ndio kamtaka Chama arudi. Muhimili wa Simba ni Chama Clatous Mwamba Lusaka. Chama hata ina miaka 220 Simba anacheza miaka 220. Awe na ndevu mvi, Simba anacheza. Na namba 10 alikuwa atakaa benchi kwa uwezo wa Chama. Na ndio mchezaji pekee mwenye rekodi kubwa toka mpira Tanzania uanzishwe. Chama ndio mchezaji, narudia hii kauli, ndio mchezaji pekee mwenye rekodi kubwa toka mpira Tanzania uzaliwe. Kwa mguu wake Chama ndo anaipeleka Simba mara ya kwanza robo finali klabu bingwa. Kwa mguu wake Chama anaingiza Simba makundi. Kwa mguu wake Clatous Chota Chama. Kwa mguu wake Chama ndo kaja kampa jina Baraka Mpenja. Nani anabisha? Mpenja anajulikana katika sekta kwa ajili ya Chama Mwamba Lusaka. Chama yeye ndo kaja kubadilisha mpira Tanzania, kafanya vivutio mpaka watu wa Afrika nzima ufuatilie mpira Tanzania. Chama ndo kasababisha ligi ionekane na thamani. Chama ndo kasababisha wachezaji walipo hela nyingi. Chama ndo kasababisha Azam TV weke hela nyingi. Wewe mbishe wewe nani? Who are you? Chama Mwamba Lusaka wewe. Yaani kaubadilisha mpira wa Tanzania Chama yeye ndo kaubadilisha mguu wake. Akitembea kama Chiba, mguu wa Chama ndo kabadilisha mpira wa Tanzania, umebadilika kwa ajili ya Chama Mwamba Lusaka. Uje ubishe hata wewe Chama atakayerudi utakataa Simba. Kama kuna mwana Simba anamkataa Chama, tunamfuta wanachama wa Simba.
Atakuwa katuma.
Kama atatokea mwana Simba atamkataa Chama, huyo sio Simba. Ila sisi wenye Simba yetu tunajua umuhimu wa Chama Clatous Mwamba Lusaka. Hakuna mwana Simba aliyofurahia Chama kuondoka. Ila kuna muda unamwacha mchezaji akafuata anachokitaka. Ila mtoto akitaka kurudi nyumbani tunamkaribisha Chama Mwamba Lusaka.
Ameshachukua pensheni anarudi nyumbani sasa.
Arudi sasa aje afanye kazi. Aje kufanya kazi Chama. Sisi tupo. Na hii na hapa live viongozi wa Simba. Hili dirisha dogo hili. Tusije tukatia aibu kama Yanga. Yanga wametia aibu nchi. Yanga wamevuliwa nguo. Yaani Yanga mpaka sasa hivi wapo wazi hana chochote, wamevuliwa nguo. Wale wachezaji ambao wameimbwa dirisha kubwa. Wale wachezaji ambao wamekuwa story leo hii wamewekwa kwenye kiroba hivi, wameenda kutupwa Singida. Yale wamekusanywa kwenye kiroba wameenda kutupwa Singida. Ya aibu. Yanga amepata aibu, msicheke. Yanga atakuwa tuwahurumie. Yanga amepita sasa hivi, Yanga amepagawa. Yani sasa hivi mshabiki wa Yanga ukimfuata ukimuuliza sasa hivi saa ngapi? Anakwambia asubuhi. Nimekuuliza saa ngapi? Anasema saa hizi, anakwambia saa hizi asubuhi. Saa ngapi saa hizi? Saa hizi asubuhi. Wamepagawa, wamekusanywa wachezaji wameenda wametupwa. Ile aibu Yanga wameipata. Labda nikuibie siri moja. Rahisi siri nataka nikupeni nyinyi waandishi.
Tupe baba.
Kipindi enzi ya usajili, kipindi dirisha kubwa. Bwana Fado alivyoandika ripoti, kaandika ripoti hizo.
Ndio.
Kaandika original na fake. Yanga sana shushushu. Yule shushushu wao sisi ndo shushushu wetu. Ila hapa kodi sasa. Yule shushushu wa Yanga sisi ndo shushushu wetu. Fado kaandika ripoti ngapi? Mbili. Original na fake. Ripoti feki ndo tumempa shushushu wa Yanga apelekee Yanga ripoti feki. Original tumebaki nayo sisi. Yale majina unaona amesajiliwa kina Boyeli, si kina Barakonda, si nani. Yote kaandika Fado katika ripoti feki. Ndio tumeenda kuwapa Yanga. Yanga wakaamini kwamba ripoti yetu si imevuja, wametumia ripoti yetu kwenda kuchukua wachezaji magarasa ambao ndio leo wamewapeleka kwa mkopo Singida kama mizigo ya kuni wamefungwa hivi. Wanapelekwa kwa Singida kwa. Ile ni ripoti feki ya Fadlu kaiandika, ndio wamepewa wale. Baada ya hapo viongozi wa Simba wametuambia sisi wapiga makelele mtandaoni, lalamikeni ili mwatoe Yanga kwenye reli wasajili wale wachezaji. Tukaanza kulaumu viongozi wa Simba ili tuwatoe kwenye reli waamini kwamba kweli wale wachezaji ni wazuri. Ule ulikuwa mpango kazi umepangwa. Simba yo.
Ulikuwa na jambo lenu.
Ah, ule mpango kazi, usimwamini Mandala akilia. Mpango kazi huo baba. Umeelewa? Yaani sisi tumepewa kazi kwamba lieni mtulaumu sisi viongozi ili mpango wetu utimie, Yanga sajili wachezaji wale wabovu ambao sisi tumewalenga. Kuna tiki imechezwa, narudia. Fado kaandika ripoti mbili, original na feki.
Feki tukampa shushushu wa Yanga ipeleke Yanga, tumwakanyagisha. Sisi tukaambiwa tulie, tulaumu viongozi ili Yanga waamini kwani wachezaji sisi tumewataka. Yanga goli wameamini, wameingia cha kike, ndio nyimbo ya Diamond ile. Mmeingia cha kike, wameingia. Leo hii wamekusanya kama kuni, wameenda kuwatupa kwa Singida. Hattrick hiyo. Huyo utaalamu. Leo nimewapa kodi. Wewe ujiulize kwa nini Mandala atukana na viongozi afu akamati, ujiulize.
Ni mpango.
Wewe ujiulize. Mandala anasema viongozi afu afungii kuongea kwenye vyombo vya habari, ujiulize. Mpango kazi. Unajua nini maana yake? Mpango kazi ili kuingiza watu cha kike. Sisi hapa, sisi ndio Simba tumeamua. Leo hii nakuja kuambia baada ya Yanga kufeli, wachezaji wao wote wamewatimua. Baada ya kugundua ile ni garasha, tumeingiza kwenye chaka.
Mpango kazi umejibu.
Sisi ndio watu hatari. Na nawaomba viongozi wa Simba, narudia. Nawaomba viongozi wa Simba, dirisha dogo wasije kufanya makosa kama waliofanya Yanga, kwa sababu sisi mpira wetu Tanzania umekuwa. Mara ya kwanza CAF anatuambia sisi mpira wetu ni watano, wa Tanzania tulibeza. Tulishangaa kwa nini sisi ni watano, kwa nini tuwe watano? Leo hii Watanzania wajue kwamba sisi mpira wetu tumepitwa na nchi tatu tu Afrika. Tumepitwa na Misri, tumepitwa na Morocco, tumepitwa na South Africa basi. Duniani, yani Afrika hii yote tumepitwa na nchi ngapi? Tatu. Ili uamini, mchezaji anatoka alipotoka anakuwa mchezaji hatari. Akija Tanzania anaonekana wa kawaida, akiondoka anaenda kuonekana hatari. Maana yake ligi yetu ni density ligi, yani ligi yenye uzito mkubwa. Ndio ligi ya Tanzania. Ukija mchezaji unaonekana mdogo, unaonekana uko unaenda kuwa mkubwa. Uzito wa ligi yetu, ligi yetu sisi ni nzito. Ili uamini, ndio nchi pekee. Yaani Afrika nzima kuna nchi mbili tu, Tanzania na Misri, si ndio? Ambaye mpaka sasa hivi makundi tuna timu ngapi? 4. Ukubwa wa ligi yetu. Ili uamini, angalia timu ya taifa tumecheza mechi ngapi? Tatu. Mechi pekee tulipaswa kufungwa na kusare ni mechi moja tu ya Nigeria. Mechi zote mbili tulipaswa sisi tushinde. Na hii mechi ya Tunisia sisi tumeshinda Tanzania. Ile penalti ilikuwa ya mchongo. Sisi mpira wetu umebadilika, mpira umekuwa mkubwa. Na ndio maana wasi viongozi wa Simba tuangalie nchi za kwenda kuchukua wachezaji. Tukikurupuka sisi twende Kenya, sisi Uganda. Ligi ya Kenya ni ndogo kwetu, ligi ya Uganda ni ndogo kwetu. Mchezaji anayojua Kenya akija Tanzania anafaa kucheza na Mungo. Mchezaji anayojua Uganda akija Tanzania anafaa kwenda kucheza Mtibwa. Ligi yetu sisi ni kubwa. Zamani wachezaji wa nje walikuwa wanacheza Simba na Yanga tu, lakini sasa hivi kila timu Tanzania ina wachezaji wa kigeni. Ukubwa wa ligi yetu, Yanga wamekurupuka. Umeona mchezaji anaomtaka Mganda anaitwa Okelo. So unamwona anajua Uganda. Akija Tanzania hapo utamkataa. Kwa ukubwa wa ligi yetu. Sasa hivi tushindane na vilabu vikubwa kutafuta wachezaji. Tushindane na Mamelodi huko, tushindane na Misri. Ndio level ya ligi yetu ilipofikia.
Sio level ya Simba.
Level ya ligi. Mimi naongea level ya ligi. Ligi yetu level yake imekuwa kubwa. Sio Simba tu. Mchezaji hata akija Yanga ataonekana huko mkubwa, akija hapa anapotea. Ekuwa kwani alikuwa mbaya yule? Dombi alikuwa mbaya. Sikaja Yanga akafanya nini?
Kaenda Singida.
Che Malone Fondoh sikaondoka Simba, tumemwona mbaya. Sasa hivi anafanya nini? Mrudishe uone kwenye ligi ngumu uone. Anarudi yule yule unamshangaa. Baba Kaisari sikakimbia hapa, ligi imemshinda. Mwangalie anachokifanya. Ligi yetu sisi ishakuwa ligi kubwa. Hii wa Tanzania tuache kuudharau mpira wetu. Mpira ushakuwa mkubwa Tanzania. Dunia yenyewe ishapiga mahesabu, washajua kwamba Tanzania ligi yetu sisi ni kubwa. Na ndio maana wachezaji wakija hapa wanaonekana wa kawaida kwa sababu ligi kubwa wao wadogo. Tutafuta wachezaji wenye level kubwa na ligi yetu. Yeah.
Mpaka sasa hivi tunasikia ni Chama tu ndo anaingia Simba. Tetesi zingine vipi? Kwa sababu tunajua mwezi kama huu wachezaji wengi wanakuwa wanahusishwa, lakini Simba ni Chama pekee.
Sasa
Kuna taarifa zozote za ndani ambazo unaweza kutupatia tujue nani mwingine Simba anamuinda kwa ajili ya dirisha dogo?
Sisi tunaangalia sehemu yenye udhaifu. Ukiangalia Simba udhaifu wetu eneo la kiungo namba 10 mbunifu. Kwa hiyo sisi Chama kutangazwa, hao wengine si hatuangalii. Sisi akishakuja Chama waongeze wapunguzwe, sisi basi. Sisi moyo wetu akishakuja Chama tuwacheze namba 10 basi. Tumemaliza.
Ni Chama tu.
Sijasema Chama tu. Tunaangalia sisi shida yetu iko wapi? Eneo la ubunifu, eneo la namba 10. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo namba 10 tukimpata mbunifu, Tushatibu tatizo la timu. Umeelewa vizuri sasa?
Faisal mtaki tena.
Sasa Faisal hauwezi kumweka chungu kimoja na Chama. Faisal Mtanzania ni mchezaji mkubwa. Lakini tunapokuja kwenye swala la falsafa ya Simba, Faisal akija Simba bado tuta struggle. Ni mzuri, ni namba 10 mzuri, lakini Simba tunataka namba 10 design ya Chama. Umeelewa vizuri sasa?
Mzee kunyumbulika, mzee
Mzee kunyumbulika, mzee kwa mama.
maamuzi muda wowote ana
Chama anaweza akafumba macho hivi akatoa pasi ile na kufunga goli.
Mmemiss Chama kwa hiyo.
Ya. Yaani Chama anaweza hapa akafumba akasinzia hivi. Anapiga pasi ya mwisho fresh, maisha yanaenda.
Yanga hawajui vitu vizuri inaonekana.
Yanga sio kama hajui vitu vizuri. Yanga sashazoea si mchezaji tukimtaka sisi.
Shida nini?
Tukimtaka sisi wao ndio wanamchukua. Kwa hiyo kazi zote kwa hapa matango pori tu.
Hebu imagine mchezaji kama Chama unampata, alafu anacheza msimu mmoja. Hivi alimaliza msimu kweli pale? Alafu unamwachia anaenda Singida.
Mfumo nisikilize, msikilize.
Wakati huo Simba
Yaani Chama ili umfaidi ipate timu inayocheza mpira wa kisasa modern football kama Simba, mpira pasi pasi nyingi. Yanga mfumo wao sio huo, Yanga anategemea mawinga pembeni ndio mfumo wao. Kwa hiyo Chama akienda timu kama Yanga lazima ata struggle kutokana na mfumo wa Yanga na yeye tofauti. Lakini akija Simba atafiti kulingana na mfumo wetu sisi na yeye ndio nataka mchezaji design yake yeye. Umeelewa sasa hapo? Yeah.
Bwana, mimi nimeishiwa maswali, labda kama una cha kumalizia mzee.
Acha kumalizia, wana Simba tuipende timu yetu. Wana Simba tuipende timu yetu. Tuombe dua tupate wachezaji wazuri na naamini msimu huu tutafanya vizuri. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.